Yes, mtazamaji wa Bongo Touch, moja kati ya tamthilia ambayo inafanya vizuri sana inafahamika kama Haikufuma, inapatikana kwenye kingamuzi cha Azam TV. Kama ni mfuatiliaji utakuwa unaelewa kile ambacho kinaendelea kwenye tamthilia hiyo. Sasa niko na mmoja kati ya watu ambao ni maarufu sana, yani kwenye tamthilia ameweza kucheza na unaweza ukamwonea huruma, anaitwa Albert, lakini pia ni Mr Romantic.
Kilichokusibu kuingia kwenye gari yangu ni nini? Unanitafutia nini mpaka kwanza kunipekua pekua? Kwa sababu ya hiyo gari? Kwa sababu umenunua wewe? Ha, usinisumbue.
Hebu rudi hapa.
Una nini wewe?
Unasemaje? Sijakusikia. Unasemaje?
Bwana, mimi sijui hilo kondomu lako.
Kondomu hujui nini? Hujui wakati nimeikuta kwenye gari yako? Hujui nini?
Utaelewa ni kitu gani ambacho tunazungumza. Nikukumbushe tu kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii. Tutamfahamu Albert ni nani, Mr Romantic ni nani. Haya yote majina amekuwa akitumia kwenye tamthilia, lakini yeye ni nani? So fanya hivyo, baki na mimi. My name is JS and always Bongo Touch is my family. Mr Albert, inakuwaje?
Kapaka.
Kwa mara ya kwanza watu wanakuona kupitia Bongo Touch, na nafikiri imekuwa ni kitu ngumu sana kwa wasanii wa tamthilia au maigizo kufanyiwa interview. Kwanza unafikiri ni kwa nini?
Wengi nafikiri ni kwa sababu ya wengi wanajisikia na mfano wewe unaweza ukanipigia simu mimi alafu nikaona da online TV, mtu anazingua basi poa, ndakucheki hivyo hivyo, lakini sio kitu kizuri kwa sababu sisi ni watu ambao tunatafuta na nyie mnaweza mkatufanya tukapiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hivyo tu yani.
Albert, Mr Romantic, haya ni majina ambayo nahisi yamekuwa popular sana kwa wafuatiliaji wa tamthilia. Wakina mama huko mtaani wanaelewa haswa huyu ni nani. Kwanza tuambie jina lako kamili kabisa, achana na haya majina kwenye Haikufuma.
Jina langu kamili I say, jamani jamani, hatari. Okay, jina langu kamili naitwa Hussein Ramadhani Rugendo. Yes. Mimi ni mzaliwa wa Kigoma, nimezaliwa Kigoma, lakini baba yangu ni mtu wa Tanga, ni Mzigua, ila mama yangu ni mtu wa Kigoma. Nimekulia Kigoma, nimezaliwa Kigoma, nimesomea Kigoma. Sanaa yangu pia nilianzia huko huko Kigoma.
Watu wa Kigoma wana vipaji sana, hata msanii Diamondplatnumz katokea Kigoma, na Albert na yeye Mr Romantic katokea Kigoma. Sasa Albert, kwenye tamthilia ya Haikufuma kuna vitu vingi sana umevifanya.
Mimi mapenzi kwangu ni mzigo. Mimi sioni thamani ya mapenzi kwangu. Kuna muda najiuliza, Albert, mimi nakosea wapi? Nakosea wapi kwenye mapenzi mimi? Nakosea wapi? Ah.
Tuanze kufahamu Albert amepitia vitu gani hapa katikati mpaka kukutana na moja kati ya tamthilia ambayo imekuwa kubwa sana.
Ashos, nimepitia vitu vingi, vitu vingi sana sana. Yaani nikisema sana maana yake kwamba kuna maumivu, kuna furaha. Mimi sanaa nilianza mwaka 2000 na ilikuwa ni 2008. Sana kipaji changu kiligunduliwa na mshikaji mmoja anaitwa Dola Losa. Ndio ambaye nakumbuka kipindi hicho mimi nilikuwa natoka shule hivi na hivi, ananiambia bwana, unajua kuigiza hapo, tukaanza hapo, akaniita kwenye kundi lake tukaanza kuigiza. Kwa hiyo nikatokea kukipenda kitu hicho, nikakifanya. Safari yangu ya kutoka hapa, kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam kuja kutafuta hii. Mimi nilikuja kutafuta sanaa. Kuja kutafuta sanaa na nikaamini kabisa kwamba kipaji changu kinaweza kikanifanya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. So nikatoka Kigoma nikaja Dar es Salaam, ndipo nikaanza hustling, nikakutana na watu tofauti tofauti. Kuna mwalimu nilikutana naye anaitwa Mourinho. Alinifundisha vitu vingi, vitu vingi. Nikakutana na Kiwewe huyu wa Zeko, alikuwa anafanya comedy. Yes, naye pia akanifundisha vitu vingi. Lakini safari yangu kubwa ikaanzia nilikutana na ndugu yangu mmoja anaitwa Sadala Ashimo Omari. Ni my nigga bro ambaye amekilea kipaji changu. Nikisema amekilea ni mtu ambaye hata akinipigia simu saa 8 usiku ni lazima nitapokea simu yake, kwa sababu nilikutana naye tukaanza hustling. Yeye ni mtu ambaye akanichukua akanishape kutoka sehemu moja, akaniambia bwana, yes, unaweza ukafanya kitu fulani, kaa hivi, umeona vizuri, na kuaminisha hicho. Akanichukua kutoka nilipokuwa nakaa, akanichukua akaniweka kwake miaka 4 nikawa nakaa naye, akanitafutia kazi kwa Madebe. Mimi nimefanya movie za Madebe, Ya Chanuo nini, nimefanya zote. Kwa hiyo yeye ndio ambaye alikuwa ni baadaye tukaanzisha kwa sababu tulikuwa kuna sehemu tunafanya mazoezi. Kuna kampuni yetu inaitwa Taswira Media. Kwa kuanzia hapo tukaanza kufanya kazi zetu na mpaka hapa ambapo tumefika. Kwa hiyo tuna sehemu ambayo inaitwa Taswira. Taswira ni sehemu ambayo tunafanya na sisi movie zetu, tumefanya movie tofauti kama Mwenyekiti, Mwalimu Maneno, hivyo yani.
JB, ulikutana naye vipi? Connection ilikuwaje mpaka kufika kwenye Haikufuma?
Kitanga mwana tukwaro na muda wa jigenje kujiramusha yerowe na muda wae.
Si ungeacha tu mimi ningekuja kupika jamani.
Ni story kidogo ndefu lakini ni fupi. Mimi ni mtu ambaye ni msanii ambaye nina ndoto kubwa sana. Nilikutana naye kwenye audition. Aliandaa audition. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Martin. Martin siku hiyo aliniambia bwana, kuna audition fulani hivi twende. Kikweli siku hiyo nilikuwa nimeamka sina hata shilingi 100. Kwa alinicheki kama leo, kesho ndo tunaenda kwenye audition. Kwa nikamwambia mwanangu poa tutaenda, lakini niliamka kwamba sina hata shilingi 100. Asubuhi yake mpaka mida ya saa 1 akanipigia simu Martin. Ananiambia bwana, ndugu yangu Mlilo, twende basi. Nikamwambia ndugu yangu mimi sina hela. Akaniambia nitakulipia nauli, wewe njoo, mimi naamini katika kipaji chako, naamini unachokifanya, kwa sababu ukweli ni kwamba mimi ninafanya, yani sio kwamba ninajaribu, ninafanya, nakiamini kipaji changu. Kweli nikafika kule, tulikuwa watu kama 500. Katika watu 500 wale, huwezi amini, mchujo wa kwanza nikawepo. Lakini kilicho pia nakumbuka hata ule Martin naye alipita. Mchujo wa kwanza nilikuwa naye, mchujo wa pili tukaja tukakutana sehemu panaitwa Lukani. Lakini ugumu ulikuwa ni hivi, ngoja nitoe story watu waamini kitu kimoja. Mimi kipindi nafanya audition, JB alikuwa hayupo, walikuwa majaji wako pale. Kwa hiyo majaji wakamwambia JB kwamba kuna dogo ana kipaji kikubwa sana. JB hakuamini hilo. Kwa hiyo mimi katika wale watu 100 tuliopita nilipostiwa namba yangu. Kwa hiyo nilipostiwa namba yangu, maana yake kwamba tulivyokutana siku ya pili pia JB alikuwa yuko busy. Kwa katika watu waliochaguliwa mimi JB kwamba hakuniona. Ilikuwa ni swala gumu sana JB kuniamini kwamba mimi ni muigizaji mzuri na kuamini kabisa kwamba mimi naweza nikawa main character kwenye series. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu, lakini alipoanza kuendelea kuona uwezo wangu ndio akaniambia yes, unaweza mdogo wangu, fanya. Ilikuwa ni ngumu siku hiyo, mimi huwezi amini nililia, kwa sababu leo hii mtu kama JB anakaniamini kwamba kunipa series kwamba mimi ndo ni role, ilikuwa ni ngumu sana. Na niliamini kabisa hii ndio nafasi natakiwa niitumie ili niweze kufika mbali.
Bwana Albert, tubaki kwenye series ya Haikufuma. Umeplay role kubwa sana, na moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiwafanya watu wasubiri ni kuangalia leo Albert atafanya nini, Mr Romantic leo anafanya nini, leo atakutana na nani, atalia kwa staili gani. Umelia sana mule. Kwanza tuanze na kipande ambacho huenda kiliwashangaza watu wengi sana. Hicho kipande tutakirudisha nyuma, alafu tuanze nacho kwanza. Kuchukua mwanamke ambaye ameachwa na rafiki yako.
Njoo, njoo bro, njoo, njoo.
Nini Zakaria, mambo gani ya kijinga yale ambayo unaleta?
Unasemaje?
Unaleta mambo gani ya kijinga?
Mambo gani ya kijinga kwangu au mambo gani ya kijinga wewe?
Unajua kama tunazalishana, unaelewa hilo? Unaelewa kama tunazalishana?
Look at you. Look at you. Sikia, unasema mambo gani ya kijinga? Mimi mambo gani ya kijinga au wewe mambo gani ya kijinga? Mambo gani ya kuchukuliana ma ex sasa? Nieleze nini?
Kumbe wewe bwege.
Unachukuaje demu wangu?
Hivyo Zakaria, hujaniambia mwenyewe kama umemwacha huyo. Hukuniambia mwenyewe kama umemwacha. Hujasema neno hilo.
What? What? Sikia, Kwa hiyo kama nimekwambia kama nimwacha.
acha kupaparuka bwana wewe. Kwa hiyo
ndio chukulia na ma ex, ndio? Hivi wewe bro, mke wako angekuwa hai mimi ningebeba, wewe ungefurahi.
Unasemaje?
Nasemaje nini? Ndio hivyo nishakwambia.
Unasemaje? Zakaria, sijakuelewa unasemaje?
Oya, niache.
Unasemaje?
Niache mwanangu.
Albert.
Niachie, niachie, niachie.
Nisikilize nikwambie Zakaria.
Oya, niachie.
Nisikilize.
Niachie.
Sikiliza. Siku nyingine ukirudia kumtaja marehemu mke wangu, nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanyiwa.
Oya, oya, oya. Oya, sikia.
Nakwambia hivyo.
Mbali na kwamba tunajua ni kwa sababu ambazo wewe zilikufanya ufanye kile kitu kutokana na tamthilia, kiuhalisia kwanza ilikupa ugumu gani kucheza sini kama hii?
Kwanza ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu kimaisha halisi kwamba ni kitu kinawezekana ama kisiwezekana. Kwa sababu mimi naweza nikamwacha mwanamke, lakini yule mwanamke wewe ukawa unavutiwa naye, ukawa naye. Upande wangu Ni character ambayo kwanza Albert mimi simpendi. Ukweli ni huo. Yani mimi Albert simpendi kwa sababu kwanza mimi kama mimi sipo kama Albert, ila ni character ambaye nimemvaa kumwaminisha kwamba watu kuna wanaume wa design hii wapo.
Unajitetea?
Hapana. Serious. Kwa nini mimi, unajua Albert ni mwanaume ambaye ni mpole. Mapenzi yanamuumiza. Ni mtu ambaye akimuona mwanamke anakuwa dhaifu. Mimi kimaisha yangu bro sipo hivyo. Yes, yani mimi sipo hivyo kabisa. Ilikuwa dhaifu katika mapenzi, hapana, sipo hivyo. Ila tu kwamba Haikufuma ni series ambayo imenifanya niwe na historia kubwa sana katika maisha yangu. Yes, kubwa sana. Yeah.
Esther amekuwa msumbufu sana kwako, lakini ikafika mahala ukasema sijawahi kukuwekea uso kama huu. Leo inabidi nikuchane makavu. Yaani upole sasa ule Mr. Romantic na uweka pembeni. Esther anakusumbua sana.
Esther, mbona sikuelewi?
Funga domo lako Albert. Funga domo lako unapokutana na wazazi wangu. Sitaki kusikia pi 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 pi. Zip it. Usijifanye unanijua sana. Kama vile mwanasaikolojia. Unanijua tabia, mienendo. Wewe ndo unajua kila kitu kumhusu Esther. My darling, sitaki kukusikia unazungumza na wazazi wangu utanitaja jina langu. Sitaki kukusikia ukizungumza na rafiki zako ukanitaja jina langu. Wala kwenye mawazo yako Esther likija, sahau. Unikome Albert.
Esther, hayo maneno nenda kawaambie wazazi wako. Maana wazazi wako ndo walikuja kuniambia mimi. Alafu naomba uelewe kitu kimoja. Kuanzia leo ukome kuja nyumbani kwangu kunivunjia heshima. Toka nje. Toka nje.
Albert. Umesema?
Nafikiri unanielewa. Toka!
Alikuwa hapa nimekuja kulala na. Naondoka ndio. Na sikutaki.
Najua, nalijua vizuri sana. Sio kama sijui, najua. Na ndio maana uliamua kuondoka humu ndani.
Dada yangu Godliver Esther. Esther anamsumbua Albert, sio mimi. Yaani mimi nawakataeni kwamba mimi siwezi kusumbuka kama Albert.
Of course ni Albert.
Albert ndo anasumbuka, huyo Albert. Albert anasumbuka na Esther kwa sababu ukweli Albert ni dhaifu kwa Esther, akimuona anakuwa dhaifu, anaishiwa. Lakini kuna wakati kama mwanaume unatakiwa uonyeshe upande wako wa pili ili mwanamke asikuzoee sana, kwa sababu mwanamke ni mtu ambaye ana mazoea. Na Esther anachoamini kabisa Albert anampenda, hata afanye nini anampenda. Kwa Albert akaamua kuvaa uhusika sasa kumwambia kwamba mimi nipo hivi. Kwa hiyo ndivyo kwamba akamwambia bana, sasa nikuonyeshe mimi niko hivi, toka. Kwa Albert akamfukuza Esther. Kwa hiyo na ni scene ambayo watazamaji wengi wameipenda. Wameipenda kwamba hey, kumbe Albert sio mpole tu, Albert anaweza kuwa hivi. Yes, hivyo. Because mimi naweza nikacheza character nyingi sana bro. Sana, na huyo ni Albert su. Yaani mimi naweza nikacheza character nyingi sana tofauti. Huyo ni Albert. Ndio maana ukiniangalia mimi hapa nilivyo na Albert ni watu wawili tofauti.
Sawa, sasa Albert, sisi hatutaki kwenda mbali. Yule dada wa watu nimemsahau jina, ukamtoa kwa Esther, Mage ukampa duka, lakini hatuelewi umekuwaje tena, mtoto mkali ana kila kitu, shape nzuri, afu mbona kama umemchinjia baharini?
Mage. Mapenzi ni hisia na hisia zinachoma ndani ya moyo. Siku zote mwanamke ama mwanamume akipenda, masikio yake huziba, na anachoamini yeye kwamba furaha ya moyo anayoipata anaijua yeye. Mage alisaidiwa na Albert, lakini Albert alikuwa hana hisia za kimapenzi na Mage, ila alichoamua kumweka karibu kama rafiki ambaye anaweza akashauriana naye chochote, na kipindi hicho alikuwa hana pa kukaa. Kwa hiyo Albert akamchukua akamweka pale.
Albert.
Kwanza tunatakiwa tuelewe maana ya haikufuma, miss target. Haikufuma. Haikufuma ni kitu ambacho, yani kwa mfano mwindaji anaenda kuwinda, anapiga mshale. Ule mshale akimkosa yule mnyama, maana yake kwamba ndio maana kwa Kiswahili inasema haikufuma. Hiyo ndio maana ya haikufuma. Na haikufuma kweli inafuma.
Sasa Albert, Ni mwanamke wako wa kwanza ambaye alipoteza maisha ndio ilisababisha wewe kuwa na hisia kiasi hicho, kwa sababu hiyo sini ambayo ulimkwida ni nani yule jamaa rafiki yako?
Shkunz anaitwa Beck, anacheza kama Zakaria.
Yeah. Ulimkwida Zakaria ukamwambia ukizungumza chochote kuhusiana na mke wangu nitakufanya kitu kibaya. It means kwamba mwanamke wako wa kwanza alitengeneza mahusiano hayo ambayo yakakufanya wewe ukawa na mapenzi ya kiasi hicho.
Yes, Celine, unamzungumzia Celine. Celine ni mwanamke ambaye kwa story alinikuta nipo chini, sina mia shilingi, nikaanza naye maisha, lakini mwanamke ambaye alinipenda sina kitu, alimpenda Albert na Albert akampenda Celine. Kwa hiyo walipendana mapenzi ya ukweli. Lakini kwa bahati mbaya Celine hakuwahi kula matunda ya Albert, lakini alimwachia kitu kinaitwa upendo, mapenzi, kupenda. Kwa hiyo upande wa pili ukimtaja Celine kwa ubaya kwa Albert, Albert lazima atakuonyesha yeye yukoje, kwa sababu Celine anaendelea kuishi ndani ya moyo wa Albert. Yeah, kwa sababu sisi wanaume ambao tupo romantic, team romantic jamani, tunajua kukea. Yeah.
Hapo hapo kwenye kukea. Sio mbali sana, tulikuwa tunamuita madam, ila sasa hataki tena tumuite madam. Kwa nini?
Dada yangu huyo, dada yetu Irene Uwoya, Natalia, Haikufuma. Yaani hapa tunaizungumzia neno linaloitwa haikufuma. Ukielewa maana ya haikufuma, series ya Haikufuma ina vitu vingi sana vya kujifunga funga. Ni mtu ambaye anasumbuliwa na mumewe, anasumbuliwa na James, James anamsumbua, lakini alichoamua kaamini kabisa kwamba inawezekana apate mtu ambaye anaweza kumpa faraja, lakini anakutana na Albert ambaye Albert huyu ni mtu ambaye James ni bosi wake ambaye alomsaidia kutoka chini mpaka kufika juu. Kwa hawezi, kwa kuna utata unaingia kati ya Natalia na Albert. Yeah.
Sawa. Hapo hapo kwa Natalia, nataka ibaki hiyo kwa sababu imekuwa kubwa sana. Ilikuwa ni Disemba hapa 2020, 2020, uliposti picha yake ukamtakia na happy birthday. Tunarudi kwenye tamthilia, tunakuja kwenye maisha ya kawaida huko Instagram. Watu si wanataka kufahamu bana. Lisemalo lipo, unajua, ukamwandikia happy birthday na nini, maneno mazuri kama kawaida ya Mr. Romantic. Lakini hapa chini Irene Uwoya ambaye ni Natalia kwenye tamthilia akasema thanks honey. Tuachane na hiyo kwanza. Tuachane na hiyo, au sio? Tubaki hapo hapo. Yeye pia amekuposti kule kwenye akaunti yake. Ameposti picha fulani hivi ya jamaa fulani hivi ambaye huwezi kusema kama ni Mr. Romantic, alafu akakutakia maneno fulani mazito sana. Hii tamthilia ya Haikufuma ina uhalisia kwenye maisha.
Yani umezunguka mbali, yani umezunguka mbali sana. Kwa nini sasa?
Kuna chochote kitu hapa kati ya Irene Uwoya na Mlilo_TZ kwenye peji za Instagram, tukiachana na tamthilia ya Haikufuma na Natalia pamoja na Albert huko.
Yani chochote kitu nini yani sijaelewa.
Hapa Irene Uwoya amesema,
Unajua mbea sana mwanangu, unajua hilo? Nice. Wewe mbea sana mwanangu. Nice.
Irene Uwoya hapa kasema, yani shida sio kumposti wewe. Shida ni kile ambacho amekijibu. Thanks honey. Lakini pia ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram huko ilikuwa ni November alikuposti wewe. Labda kuna ukaribu gani hapa katikati?
Jamani, Irene
Huyu ni Mr. Romantic.
No. Irene ni dada yangu, ni mtu ambaye namkubali na mheshimu. Yeah, ni mtu ambaye namkubali na mheshimu, ni mtu ambaye labda nikiwa na tatizo naweza nikamcheck sister ni hivi. Ni mtu ambaye alinikubali tangu siku ya kwanza ananiona kwenye tunafanya, sababu mimi nilikutana naye kwenye series, ko tunaishi hivyo yani.
Kweli. Kweli. Sema mimi nilijua yule Albert ambaye yupo kwenye Haikufuma labda sometime anaigiza sauti, matendo na nini, lakini ndio yeye. Sasa tatizo ni kwamba kwa nini alisema thanks honey? Labda wewe kwa upande wako ulimcheki kidogo kamuuliza, bwana unajua hivi vitu viko popular kwenye mitandao ya kijamii.
Tunawasiliana?
Kwani wewe una rafiki?
Rafiki wapo. Ila sasa
Sema, yani mimi najua ulinitafuta kwa sababu tu.
tunarudi kwenye Haikufuma bana. Irene anaonekana, Irene ambaye ni Natalia ameonekana kukataa kabisa kuitwa madam. Unahisi ni kwa nini? Kwa sababu ni Haikufuma.
Wewe mbona unaunga matukio mwanangu? Hebu acha kuunga matukio bana. Irene jamani ni dada yangu, ni mtu ambaye tunaheshimiana. Irene ni mtu ambaye ni dada yangu kabisa, tunaheshimiana na hakuna kitu chochote kile. Kuhusiana na hiyo nini posti, hani ameposti kama rafiki na hivyo, kwa sababu ni mzungu, anapenda mambo ya kizungu hivyo.
Tutamtafuta Irene.
Sawa, labda yeye huenda akawa na ukweli mwingine, lakini mimi ukweli wangu ni huo, na hata ukimuuliza hivyo.
Huko tunakoendelea kwenye Haikufuma, Irene amekuwa, Natalia amekuwa karibu sana na wewe hapa, kwa sababu unatupa wasiwasi. Mr. Romantic umekuwa ni mtu ambaye unawavuta sana watoto wazuri, na Irene kwa sasa inaonekana anaumizwa na mapenzi kama ambavyo wewe umesema kwenye tamthilia hii. Kuna chochote kinaweza kikatokea.
Sasa hiyo ni mbele, siwezi kukufunulia. Kwa hiyo yani wewe endelea kuangalia, yani wewe iangalie Haikufuma kwa undani zaidi, utagundua vitu. Yani kila siku utaona kitu kipya. Yani kila siku Mr. Romantic utamwona na vitu vipya. Kila siku utamwona Albert na vitu vipya.
Ila tukiachana na mbele ya Instagram imekuwa tamu sana. Sawa. JB mule ndani ulikuwa unafanya naye kazi na baadaye mkatengana. Umeenda kwake, ile sini umeenda kwake kuzungumza naye. Kwanza hukupata hofu kwa sababu tayari mlikuwa mna mkwaruzano wa hapa na pale?
Hapana. Albert na JB, Albert ni mwanafunzi wa James. Kwa hiyo kwenda kwa baba yako si ubaya. Yeah. Yeah. Kwa hiyo alienda kwa baba yake, lakini baba bado ana hasira, anachoamini kabisa kwamba Albert ametembea na Natalia na anataka kuja kutembea na mke wake mwingine.
Mambo yanaweza yakawa kweli. Sawa. Sasa turudi kwa Albert, lakini tukitoka kwa Albert tubaki kwa Mlilo mwenyewe. Mafanikio ya Mlilo baada ya kuwa Albert, baada ya kuwa Mr. Romantic yakoje?
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo mtu ambaye anayetupa sisi hatua. Bros, najua mimi nilipotoka, najua magumu mangapi niliyopitia, lakini kwa sasa hapa nilipofika ninahitaji kazi nyingi ili kuwaaminisha watu kwamba kuna waigizaji wengi wazuri wapo chini wanaweza kufanya kitu kikubwa. Mafanikio, nashukuru Mungu kuna sehemu ninaanza kufika. Kama tukitazama maisha ya kawaida sikuwa hivi, kuna sehemu nimebadilika. Nilikuwa ni mtu wa kawaida tu, fundi madishi, lakini kwa sasa hivi siwezi kutoka hapa niende nikafunge dishi tena. Unaona kaka? Nilikuwa before nilikuwa nafanya kazi kwenye daladala, lakini sasa hivi siwezi kutoka hapa nikaenda kufanya kazi tena kwenye daladala, lazima niwe ni sehemu fulani. Kwa nahitaji kazi nyingi, niwaaminishe watu kwamba Watanzania kwamba mimi ni nani, nina talent gani. Bro, sijisifu ila kipaji ninacho. Na kuna wakati Tanzania nzima itaelewa mimi ni nani na kitu gani ambacho ninachokifanya katika hii sanaa. Ninafanya, lakini kila kitu kina wakati, na naamini insha Allah Mwenyezi Mungu atajalia wakati wangu utaendelea kufika, na kama hivi unaendelea kufika.
Labda tutegemee pia cha kwako mwenyewe ambacho unaweza ukakiandaa na kikawa kikubwa kama hiki ambacho unaendelea kukifanya.
Ja, tutegemee, kwa sababu nina ndoto na hii sanaa, na ndoto kubwa. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba lazima nitafanya tu, lazima nitafanya. Yani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akitoa riski lazima nitafanya. Lazima nitafanya kwa sababu hata pia bado sasa hivi ninapokea simu za maproducer wengi wanataka kufanya kazi na mimi. Kuna baadhi ya tamthilia naambiwa wananiita fanya. Kwa hiyo ni kikubwa ni kufikia tu kwamba makubaliano tunafanya, inshallah tunafanya. Kwa sababu mimi hii ndio kazi yangu, naishi kupitia hii kazi. Kwa hiyo lazima nifanye, hata vya kwangu nitafanya. Na mimi kuwafanya wenzangu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu bado hapa nilipo natamani kufika mbali zaidi. Ni kushikwa mkono tu.
Kuna mapungufu mengi sana ambayo yalikuwa yakizungumzwa kuhusiana na Bongo Movie, lakini pia watu wakawa wanazungumza Bongo Movie imekufa, lakini kwa sasa tunaona soko la tamthilia limerudi kwa kasi kubwa sana. Labda bado unaona kuna mapungufu kwenye kitu ambacho mnakifanya?
Mapungufu hapana, ni utendaji wa kazi, ni kuwezeshwa, na naamini tukiwezeshwa lazima tunaweza tukafanya vitu ambavyo ni vikubwa zaidi. Umeona vizuri, kwa sababu tamthilia tumerudi kama kipindi cha zamani, yani watu wana moto kuona tamthilia, maoni ni mengi, maoni ni mengi sana. Bwana Mlilo unafanya vizuri, Mlilo hivi na hivi hivi. Kuna watu kama ukiangalia hata Instagram yangu inakimbia, umeona vizuri, ndio ujue kabisa kwamba mafanikio na watu wanaendelea kupokea vizuri sana, yeah.
Lakini pia tunafahamu umesha
Na usumbufu ni kweli, kusumbuliwa muhimu sana kwa sababu I'm gentleman, kwa hiyo hivyo yani.
labda tuna mengi sana ya kuzungumza, lakini haya nafikiri yanawafaa sana Watanzania ambao wanafuatilia pia Haikufuma, lakini pia wanatamani kufahamu Albert ambaye amesimama kwenye Haikufuma ni nani haswa, na nafikiri utakuwa umepata majibu ya kile ambacho ulikuwa unatamani kukifahamu. Kwa kumalizia, labda neno kwa mashabiki zako sasa ambao wanakufuatilia kupitia Haikufuma na ambao huenda walikuwa wanakufahamu before na sasa wanaendelea kukuona ukifanya vizuri.
Tunaanza, ndio tunaanza, na wale ambao walikuwa wanaamini kabisa kwamba hatuwezi, ndio tunaanza. Hii ni vuguvugu, moto unakuja. Napenda watu wote ambao wanaendelea kunisupport, timu nzima ya watu wananisupport. Kwa mfano nikizungumzia timu ya Haikufuma, nikimzungumzia cameraman Sabri, nikimzungumzia brother JB, madam, watu wote ambao wananisupport nawapenda. Mashabiki zangu, tayari nilishaanza kuwa na mashabiki zangu. Aminini kabisa kwamba mimi mlioniamini sitoweza kuwaangusha. Nitafanya kazi kila siku endao kwa Mungu, na endeleeni kuniombea. Kuna mambo makubwa sana yanakuja. Kuna mengi yanakuja mazuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Insha Allah tutafika mbali sana, na mtakubali mimi ambaye mlioniamini, kuna sehemu kubwa ambapo nitakuja kusimama.
Mimi nafikiri sina la ziada kwa sababu Mr. Romantic hamna shida.
Instagram yangu,
Instagram pia sitaki nitaje mimi, anaweza akaitaja mwenyewe hapa kama Mr. Romantic, unajua bwana. Instagram tunapatikana vipi?
Instagram tunapatikana mlilo_tz. Jamani, nataka tuje wengi, tukae wengi mle, kwa sababu kile ndio kijiji chetu. Pale ndio sehemu ambayo unaweza ukaniambia mimi nini ambacho unachokihitaji. Mimi ninajibu DM ya mtu yoyote yule, siringi kwa watu wanaonijua, napokea maoni ya mtu yoyote yule, kwa sababu nachoamini kabisa kwamba hakuna mkubwa zaidi ya Mungu. Kwa Instagram tunatumia mlilo_tz, Facebook tunatumia Robicast Mlilo.